Msanii wa muziki wa hip hop Tanzania anayefahamika kwa jina la Young Killer all the way kutoka Rock City Mwanza, Tanzania amefunguka issue nzima ya yeye kujiunga na record label ya Wasafi Classic Baby inayomilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Tunajua kwamba kuna rumors nyingi sasa zimekuwa zikisemekana kwamba Young Killer ni moja kati ya wasanii ambao Diamond Platnumz anawaangalia kwa jicho la tatu kwamba wanaweza kuwa chini ya record label hiyo. Sasa Young Killer ameweza kufunguka leo hii alipokuwa anapiga story na The Playlist ya Times FM na kusema kwamba it's not true kwamba yuko chini ya Wasafi au anatarajiwa kusaini lebo ya Wasafi kwa sababu hawajafanya mazungumzo yote mpaka sasa hivi na uongozi mzima wa lebo ya Wasafi. Nikimnukuu mwenyewe Young Killer anasema kwamba kuhusu kujiunga WCB sijaongea nao chochote, ila nipo tayari kufanya na mtu yeyote. Hayo ndio maneno ya Young Killer alipokuwa anapiga story na The Playlist ya Times FM. So Young Killer yuko tayari kujiunga na record label yoyote ambayo itajitokeza kwa sasa hivi kufanya naye kazi. Tunajua kwamba Young Killer alikuwa anasimamiwa na record label ya Wanene Entertainment ambayo juzi kati hapa wameweza kumaliza mkataba wao ambao ulidumu kwa muda wa miezi 6. Lakini pia tunafahamu kwamba Young Killer ameshafanya kazi na Diamond Platnumz na kwenda kwa jina la Pamela ambayo inapatikana kwenye albamu ya msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la A Boy from Tandale. So mpaka sasa hivi Young Killer hayuko chini ya management yeyote na hayuko chini ya record label yoyote hili hapa Tanzania, na mtu yoyote ambaye atajitokeza kufanya naye kazi kama akiweza kukubaliana, basi Young Killer yuko tayari kufanya hivyo. Maana this is Rick Media, your best number one YouTube channel. Kazi yetu sisi ni kukupa wewe habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya unabonyeza subscribe hapo na kutana on notification, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ.